Ilibidi nianze kukagua kwanza maeneo yaliyowekewa nguzo. Nikazihesabu nguzo kwa haraka haraka, nikaona nguzo kama ziko 40 tu, na wananzengo hapa mko malaki. Kwa hiyo nimemwagiza huyu MD TANESCO, mwenye TANESCO nchi nzima, leo yuko Mwakitolyo, kuja kufikia Alhamisi ya wiki hii nataka kuona malori manne yenye nguzo zimejaa zinamwagwa hapa. Mwakitolyo oye! Hayo ni maelekezo yako wewe, nimemalizana na wewe. Kijiji cha Mwakitolyo na vitongoji vyake vyote vitafikishiwa na umeme kuja kufika mwisho wa mwezi huu. Mwisho wa mwezi huu. Mkandarasi hakuwepo site kwa taarifa nilizozipata, ndio maana amechelewesha line kufika Nyaligongo. Na mimi niliposikia yuko India kwao, nikamwambia mkurugenzi mkuu, mimi nakwenda Shinyanga tarehe 10 nimkuta mkandarasi hapo ameshatoka India, nimkute Shinyanga Mwakitolyo. Huyu hapa mkandarasi nimemkuta hapa. Hiyo ni hatua ya kwanza. Mheshimiwa mkuu wa wilaya, mkandarasi alisaini mkataba akawapa Watanzania wamsimamie kazi, yeye akaenda kulala India. Leo mimi nimekuja hapa, yuko hapa. Naomba nikuagize Mheshimiwa mkuu wa wilaya na unisaidie katika hili. Mimi nikimaliza kuzungumza mkutano wa leo, chukua passport za mkandarasi, naye asirudi India, akae hapa Shinyanga mpaka mtakapolizika. Chukua passport ya mkandarasi, asiondoke kurudi kwao India mpaka kwanza Mwakitolyo ijaye umeme na maeneo mengine ya Shinyanga na kata zingine, mkiridhika ninyi ndio waweze kuondoka. Tunataka abaki site. Sasa sisi tumepita tu tunakagua, lakini niseme neno moja, tumepita leo kwa sababu ni kweli wakandarasi wako site, vijana wetu wako site, lakini walianza kwa kusuasua sana, spidi yao sio nzuri. Kwa nimepita leo kukagua na kuweka msukumo ili vijana wetu hao wamalize kazi haraka na muwashiwe umeme. Mahembe oye! Sasa kwa sababu sio mkutano, mimi nimepita baada ya kuona ndo wanafunga funga, na nimewapa muda kwamba leo ni tarehe 10 kuja kufika tarehe 25 za mwezi huu, wao wameshawasha umeme hapa Mahembe na kule Mwakitolyo mnakokwenda.
Ndio.
Lyabukande safi.
Safi.
Sasa tuna viongozi wenu hapa, nimeshatambulisha.
Ndio.
Lengo kubwa la kupita hapa, ninakwenda ninakagua maeneo ambayo hayana umeme na yanahitaji kupatiwa umeme.
Ndio.
Na Lyabukande ni mji wa zamani.
Ndio.
Hata mimi mwenyewe naufahamu. Nimepita kujiridhisha Lyabukande ina umeme au haina. Nimejiridhisha haina umeme.
Ndio.
Lyabukande oye!
Oye.
Haina nini?
Umeme.
Wameshanipa maelezo kule mjini.
Ndio.
Nimekuja hapa kutoa maelekezo ili na wananchi mjue.
Ndio.
Lakini muweze kufuatilia.
Ndio.
Lakini muweze kujiandaa.
Ndio.
Na muwe na imani na serikali yenu.
Ndio.
La kwanza. La pili, Mheshimiwa Dr. John Pombe Magufuli, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, amenituma niwaletee salamu zake wananchi wa Lyabukande. Naomba mpokee salamu zake. Lyabukande oye! Kwa hiyo mimi nimekuja kazi moja. Kwanza, nina mkurugenzi mkuu wa TANESCO kutoka makao makuu ya TANESCO. Leo yuko hapa. Ninaye hapa kwa sababu moja. Hapa mlirukwa. Hamko kwenye mpango wa nini? Wa REA. Kwa hiyo kwa maana nyingine umeme wa elfu 27 wala msingeupata kama viongozi wenu wasingefuatilia na mimi nisingeambiwa na nisingefuatilia. Sasa leo nawaambia.
Ndio.
Hapa Lyabukande nimekuja na mkurugenzi mkuu, nina meneja wa kanda, nina meneja wa TANESCO, nina injinia, nina mkurugenzi wa REA, nina wakandarasi wa REA. Hapa nataka niwape kitu kimoja tu, wala sina maneno mengi, wala sitaki niruhusu maswali. Nitajibu, majibu hayana maana.
Ndio.
Maana kwenu ni kupata nini?
Umeme.
Kwa hiyo MD, nimeshatoa maelekezo hapa, nawaambia tu kurasimisha. Watautoa umeme kwenye kijiji cha jirani pale. Kwa hiyo kuanzia wiki ijayo kuja kufika mwisho wa mwezi huu, Lyabukande tutakuwa.
Ndio. Ndio.
Magufuli. Tunampongeza Mheshimiwa Rais, hii shule imekaa bila umeme zaidi ya miaka 140. Imeanzishwa mwaka 1945, leo inapata umeme. Hongereni sana wananchi. Tumpongeze sana Mheshimiwa Rais wetu kwa kutoa fedha na kuleta umeme kwenye shule kama hizi, na Mungu ambariki sana Mheshimiwa Rais wetu. Lakini niwapongeze Mheshimiwa Mbunge Azza na Mheshimiwa Mbunge Mheshimiwa Salum, hongereni sana kuwasha shule hii. Mtabaki kwenye kumbukumbu ya vitabu vya maisha ya Wanaitwanga. Nawapongeza sana walimu na chifu kwa kuomba sala, hatimaye shule hii ikapata umeme.